Ah, Roma again.
Kuna tai amekaa juu ya mnara wa dhahabu, anawahubiria njiwa kuhusu uvumilivu. Chini ya mti wenye matunda ya ahadi, watu wanagombania kivuli badala ya matunda. Nimeona punda akibeba gunia la sukari, lakini chai yake haina hata chembe ya utamu. Meli imejaa mizigo ya thamani, lakini mabaharia wanarudi nyumbani mikono mitupu. Mto umejaa samaki wa fedha, wavuvi wanarudi na nyavu za maswali. Kila siku jua linaibuka na tabasamu, lakini mifuko ya wengi inalala na huzuni.
Oh, uchumi wa karatasi na nikaandika hesabu, mbona namba zinacheka lakini watu wanalia? Uchumi wa karatasi na nikabeba funguo, mbona milango iko wazi lakini hatuingii?
Kwenye soko la kesho walinunua jana, bei zikapanda kabla ya bidhaa kufika. Ndege walihama kwa sababu ya upepo, sisi tukahama kwa sababu ya bili. Kuna simba analinda ghala la nyama, anasema kila mnyama ana haki sawa, lakini usiku ukifika sauti hubadilika, mifupa huongezeka kuliko nyama. Nimeona saa ikikimbia bila miguu na kalenda ikizeeka kabla ya mwaka kuisha. Kila kona kuna bango la matumaini, lakini barabara nyingi zinaelekea ukutani.
Labda shida si mbegu tulizopanda, labda maji yalifika kwa bustani chache, labda shida si jua lililochomoza, labda vivuli vilimeza mwanga. Uchumi wa karatasi na nikaandika hesabu, mbona namba zinacheka lakini watu wanalia? Uchumi wa karatasi na nikabeba funguo, mbona milango iko wazi lakini hatuingii?
Siku mizani itakapopima ukweli, dhahabu na mawe vitakaa sahani moja, na siku pepo utakaposema siri zake, tutajua nani aliuza kesho kwa bei ya leo.
Uchumi wa karatasi, uchumi wa karatasi.
Maswali mengi, majibu machache.